Bunge la Makueni, vijana hao watapewa mafunzo kwa miezi 6 katika harakati za kuwatafutia ajira kupitia ukulima. Ufunguzi huo utaongozwa na gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. akiandamana na katibu anayesimamia vyuo vya anuai Daktari Esther Muoria. Mwanahabari wetu Steven Nzioka anafuatia suala hili na tunaungana naye.
Kama ulivyoweza kusema ni kuwa siku ya leo kutakuwa kunafunguliwa shule ambayo itakuwa inatoa mambo ya kilimo kwa wanarika, na itakumbukwa kuwa hapa nchini Kenya mambo ya kilimo imeweza kuwa ni tatizo kubwa kutokana na yale mambo ambayo inaletwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Na nataka tuweze kuzungumza na baadhi ya vijana hapa waweze kutueleza, ambao watakuwa wanajiunga na shule hii, waweze kutueleza majina yao, wamekuja hapa kujifunza nini haswa katika shule hii. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Mary Kilonzo kutoka Kilungu Ward. Niko Makueni Agricultural Training Center ambapo nafunzwa mambo ya ukulima. Kwanza nashukuru His Excellency the Governor Mutula Kilonzo Jr. kwa kutuanzisha shule hapa. It's good that after the program na matarajio yangu ni kukuwa self-employed, nianzishe agriculture in large scale and then I mentor the young youths wajihusishe na agriculture. Asante.
Kuna mwingine hapa pia ni mwanarika, atakuwa nini, umetoka eneo gani, na labda ukimaliza shughuli hii ya miezi 6 utaenda kuanzisha nini wewe binafsi?
Kwa majina ni Samson Mulata kutoka Nzawe Kilili Kalamba Ward. Kwanza namshukuru sana Bwana Gavana Makueni County Mutula Kilonzo Junior kwa kutuletea program kama hii. Sisi kama wanarika pia tutakuwa tumeelimishwa jinsi ya kupanda, jinsi ya kulinda zile mazao zetu, jinsi ya kulinda zile kuku zetu, pia ng'ombe wetu pia tutajua jinsi venye tutawalinda pia. And again, I'm very much thankful because after this training we'll end up starting our own business. Wengine kama wengine hawatapata kuajiriwa pia. Yeah.
Asante. Tunataka kuongea na Gavana Mutula Kilonzo Junior ambaye ni gavana wa kaunti ya Makueni, aweze kutuelezea wazo hili la kuleta wanarika hapa 60 kuja kujifunza mambo ya kilimo ina umuhimu gani katika kaunti ya Makueni na ni kwa nini hasa wakaonelea ni vizuri waweze kuianzisha?
Asante sana. Sisi kama kaunti ya Makueni tumeanzisha mpango maalum ambao utawezesha vijana na vikundi vya watu ambao wanakusanyika kufanya kilimo kuweza kujifunza mafunzo ya kilimo cha hali ya juu na ukulima wa kisasa ambapo tunauita kwa kimombo smart agriculture. Na kwa sababu tumeanzisha mpango huu ili tuweze kuhamasisha wakulima katika mipangilio ya kisasa, kwa sababu jambo ambalo watu wanashughulika Makueni kwa 78% ni ukulima, na tumepata kwamba ukulima ambao watu wamekuwa wakifanya ni ile ukulima wa zamani, na kwa sababu tunataka vijana ambao ndio wa vizazi vijayo ambao watawezesha kuanzisha ukulima huu tuwafunze. Katika mwaka mmoja ambao tumekuwa katika ofisi, tumepata kwamba wale watu ambao wanafanya ukulima sasa ni wale wa umri wa miaka 60 kwenda juu, na tumejiuliza swali, ni nani ambao wataweza kuendeleza ukulima katika kaunti ya Makueni baada ya miaka hiyo? Kwa hivyo mafunzo ya kisasa ndio jambo ambalo tunalishughulikia, na tumeanza mpango huu ili baadaye tuweze kufanya mipango maalum ya kitu kwa kimombo tunakiita value chains, wale ambao wanapanda mipango mbalimbali, kwa sababu katika idara ya ukulima na kilimo ya Makueni wameweza kupangilia mpango kuhakikisha kwamba sehemu mbalimbali za Makueni ambazo zinafanya kilimo mbalimbali wanaweza kufanya mafunzo. Wale wanapanda ndengu wapatiwe mafunzo maalum, wale wanapanda kahawa wapatiwe mafunzo maalum, wale wanapanda wale kile tunakiita horticulture wapate mafunzo maalum, wale wanafanya value chain kama ya avocado pia wapate mafunzo maalum. Ndio kwa sababu tumesisitiza na tumeanza mpango huu, na tutaanza tumeuliza serikali kuu itusaidie kama vile wanapatiana mipango ya capitation katika technical institute zao. Hii tumeona ni njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba watu wa Makueni na Kenya nzima wanaweza kuja kujifunza hapa Makueni kuhusu kilimo mbalimbali. Upande huu mtapata tukifanya fisheries, kwa sababu tumeangalia tukaangazia, tumeona kwamba pia ni kilimo ambacho kinaweza kusaidia watu wa Makueni kupata afya njema, kwa sababu wale wanatumia samaki wanaweza kula chakula ambacho ni kizuri, kwa sababu hata kuzidia kufanya ukulima tunataka kufunza kitu kinaitwa phytosanitary, yaani Ni nini ukipanda chakula, hicho chakula kinatimiza zile standards ambazo zinatakana chakula cha kutumia, kwa sababu jambo ambalo watu wengi hawajui na magonjwa ambayo yako sasa mahospitali yetu ni kwa sababu ya kutumia utumizi mbaya wa madawa katika chakula, na watu hawaelewi ni kwa nini hawafai aidha kupuliza madawa wakienda kuvuna chakula chao, na hilo ni jambo ambalo tunataka kusaidia wakulima. Mwisho, kitu kikubwa ambacho kinasumbua watu wa Makueni ni soko ya vitu ambavyo wamevipanda. Tutafunza hapa vile kutafuta soko ili wananchi wakipanda, na tukitumia teknolojia ya kisasa, hawa wakulima wataweza kufanya marketing wao wenyewe kutumia computers ambazo tumeziweka hapa, waweze kuweka mazao yao katika mitandao. Mimi leo nimefurahi kwamba nimepata picha ya mkulima wa hapa, msichana ambaye sasa bidhaa zake zinapatikana katika supermarkets za Nairobi. Hiyo ndio njia tunataka kutafutia hawa vijana ajira. Asante.
Na niko na swali moja. Miezi ni 3, wanafunzi ni 60. Baada ya hapo mtaweza kuchukua wanafunzi wengine, na pia mtahakikisha kivipi wale wanafunzi watakuja kumaliza hizo miezi 3, labda wanaenda kufanya shughuli ya ukulima kama vile wameweza kufunzwa katika shule hii?
Mpango huo tumefanya ili tuhakikishe kwamba kila miezi mitatu tuko na wengine ambao wanakuja, na tutahakikisha kupitia kwa idara ya kilimo kwamba watu wale ambao wamepatiwa mafunzo wataweza kuwa wanapata kazi ama attachment kupitia kwa idara yetu, wakiwa wanafanya mafunzo katika sehemu zetu, kwa sababu watakuwa wakifunza wakulima. Katika ile shughuli ambayo tumemaliza kuifanya ya kusajili wakulima ambayo tulimaliza mwezi jana, tumeangalia na tumeona kwamba kuna market na watu wengi ambao wanahitaji mafunzo haya, na kwa hivyo hawa vijana kazi iko nyingi, na kwa hivyo tutahakikisha kwamba katika ward zetu tuko na hawa vijana ambao wanaweza kusomesha wakulima. Wakati tulikuwa na mkutano hivi majuzi, kuna ofisa wetu mmoja ambaye wakulima walisema huyu akienda retire, kwa sababu miaka yetu yake imefika ya kwenda retire, sisi tutafanya nini? Tunajibu kilio hicho na kuhakikisha kwamba tuna masomo ambayo yanaendelea. Asante.
Asante. Pia tunataka kuzungumza na waziri ambaye ni Joyce Mutua ambaye anasimamia ukulima katika kaunti hii, atuelezee waliweza kutumia mbinu gani labda kuchukua wale wanafunzi na watahakikisha vipi wanafunzi watakaa vizuri katika shule hii na kuweza kupata mafunzo.
Tulifanya ku advertise ama kutangazisha ndio tuweze kupata wale vijana ambaye wako na interest na kuingia agriculture, lakini hawajapata mafunzo ya kuona jinsi ya kufanya vizuri hiyo kilimo. Na wakati tulifanya advertisement tukapata vijana 450 ama 450 ambaye walitaka kuingia kwa shule. Tukafanya recruitment, tukafanya selection, na kwa sababu tulikuwa na limited opportunities tukaanzisha na au 60. Lakini zaidi ya hapo tuko na wakulima wengine 420 ambayo tutaenda kuwafikia kuhusu vikundi. Tutakuwa na zile tunaziita farmer field schools, kwa sababu tunatambua sio wote ambao wanaweza kukuja hapa, lakini wale wengine tutawafikia kupitia farmer field schools, tukiwa na ile tunaita tukitarget value chains ambazo zinakuwa vizuri katika area yetu. Hawa vijana wataenda kukua agripreneurs ama business enterprises in agriculture. Kwa hivyo tutawafundisha, saizi tutafundisha dairy, tutafundisha wale wanafanya horticulture na wale wanafanya poultry, ili waweze kufanya hiyo biashara in a commercial level. Hayo ndio mafunzo ambaye watapata. Watakuwa hapa miezi 3 na miezi ingine 3 watakuwa attached kwa mentors ambayo wataenda kuwaonyesha practically vile wao wenyewe wameweza kusimamisha biashara zao za kilimo.
Asante. Pia tumeweza kuona kuwa biashara zitakuwa zikinoga upande wangu wa kushoto, ambapo wanafunzi watakuwa wakifanya ununuzi wa bidhaa zao. Tumeona baadhi ya wananchi kutoka eneo hili wakiweza kuwa wanajenga maduka katika sehemu hiyo. Tutakuwa tunakita mizizi hapa katika eneo hili la ATC kwa kuweza kuwajuza katika taarifa zetu za hapo mbeleni yanakayojiri hapa kwako.